Naam, bana, jina langu ni Toa King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Kama mjunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha. Bana, kuelekea sakata la Baraka The Prince ambapo kwenye interview yake alifanya na Mjini FM ambapo waliuliza swali kuhusiana na Alikiba na akaweza kutoka kwenye interview na kuweza kuwa disappoint baadhi ya mashabiki zake ambao walikuwa wanasikiliza interview hiyo. Na hapa niko na producer pamoja niko na msanii ambaye wenyewe kama wadau muziki na pia wapo kwenye muziki wanalizungumzaje swala hili, na wenyewe kama wao na yeye kama producer, wasanii wa namna hiyo wakija studio kwake, mfano wanafanya nao keep session waka disappoint kwa kitu kidogo kaza kutoka kwenye session, je, inamkata kwa aina gani au wanazungumzaje watu wa namna hiyo? Bana kiongozi, mambo vipi?
Shwari si.
Wema.
Namshukuru Mungu.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mi naitwa producer Andrea, niko Sikia Records hapa. Yeah.
Kwa kusikia rekodi, nadhani mtakapomwona ile kipande cha Baraka The Prince ambacho ametoka kwenye studio redioni, wewe kama kwa namna ile unamzungumzia Baraka The Prince?
Kutokana na jinsi nilivyoona reaction ya Baraka, kwanza sikupendezwa na tukio zima, kwa sababu brand ya Baraka jinsi alivyotumia muda na nguvu kubwa kuitengeneza mpaka pale alipofika, yani sio kitu ambacho unaweza ukakichukulia poa kwa kufanya vitu vya namna ile kiasi kile yani. Yani ametumia muda mwingi kuitengeneza brand na career yake. Muda huu angetakiwa kutumia kulinda zaidi ama kuiboresha zaidi brand zaidi ya kuichafua vile. Pale amechafua brand, ameshusha sana brand yake, yani hata ukiangalia response aloipata kwenye social media, mambo mengi yamekuwa ndivyo sivyo, yani watu hawajapendezwa na kilichotokea. Of course hata mimi mwenyewe nakubali sana kazi nyingi za Baraka alizofanya, lakini kwa kile alichokifanya pale sio kizuri.
Bana bro, mambo vipi?
Inakuwaje sasa?
Kama kawa kwema.
Fresh sana sasa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Dushi Boy.
Kwa Douche Boy.
Yeah.
Umeona msanii mwenzenu Baraka The Prince kitu alichokifanya?
Yeah, nimeona kitu ambacho amekifanya, nimeona kinazungumziwa sana.
Je, ni sahihi kufanya kitu cha namna ile?
Naona sio sahihi kwa upande mmoja au mwingine, lakini sio kwamba wote tu focus kumuona kama Baraka The Prince ni mtu mbaya. I think tuangalie na kwa upande wa pili nini kimempush akafanya kile kitendo, because mimi ni msanii na najua hizo situations zinatukuta, but sio wote tunaweza tukaconsume ile anger. Ndio maana aliweza kuspill vile, naweza nikasema. So sio kila mtu amface hivyo, na yeye anahitaji comfort pia. Muangalie tu kama msanii aliyekuwa msanii.
Lakini baada ya pale jamaa alimwambia cool down, tuendelee na interview, lakini hakuweza kuweza chochote, akaamua kuondoka.
Yeah, kama nilivyokuambia sio wote tunaweza tukai consume ile anger, tukaifanya kuwa ni kitu cha kawaida, ndio maana kareact vile. Yeah.
Unamshauri nini? Manake baada ya pale akaendelea kujibishana na mashabiki zake kwenye mitandao ya kijamii, akaweza kuwatukana.
Yeah, kwa upande wa brand ni mbaya, na unajua brand hazipendi kuharibiwa picha kwa sababu hapa mnachafua watu wengi, sio yeye tu. I think ni yeye kujua tu jinsi ya kucontrol anger yake, basi atakuwa amesolve vitu vingi sana. Yeah.
Kwako producer, tumeona Baraka The Prince kwenye media moja ya Arusha ameweza kuijibu vibaya na kuweza kuitukana. Wewe kama producer unazungumziaje hili swala?
Yani kwanza mimi nashindwa kuelewa, yani how comes mtu kama Baraka anafanya vitu, yani ina maana hana management ambayo iko proper au ni nini? Manake kama angekuwa na proper management, sidhani kama Baraka angefikia huko alipofikia kiasi kama hicho, kujibu vibaya kwenye social media, kutumia lugha zisizo kwa mashabiki kwenye account za media platforms mbalimbali. Yani ni kitu ambacho angeweza kureact kwa namna nyingine bora zaidi ya vile alivyofanya. Kwa mimi sitaki kumlalia sana, lakini nahisi ni muda, kwa kuwa yeye ni binadamu kama mimi, ni muda yeye kuangalia ni namna gani kitu watu wameipokea kitofauti sana na jinsi yeye alivyo na wapi alipo na wapi anapotaka kwenda, ajirekebishe na kujiboresha vipi. Ajue kabisa nina madhaifu fulani, lakini naamini kupitia hayo madhaifu aliyoyaona anaweza akayatumia kujiboresha na kujiimarisha zaidi, akawa the superb Baraka The Prince kuliko huyu ambaye anafanya hivi vitu vya kitoto. Mimi naweza nikaita ni vitu vya kitoto, maana kujibizana kwa lugha kama zile kwa kipindi kama hiki, mtu kama Baraka, yani haiendani, status yake na vitu anavyofanya haviendani. Anafanya vitu vya kawaida sana, alafu Baraka alikuwa hafanyi vitu vya kawaida, yani alikuwa ni sio mwanamuziki wa kawaida. Kwa hiyo ajitahidi kwenda na Hadhi aliyokuwa ameshaanza kuijenga, kwa sababu mimi natamani sana, yani kwanza natamani sana nimuone Baraka katika levels nyingine ambazo nahisi alitakiwa kuwako, lakini bado hajafika, sijui kwa nini. Kwa hiyo nafikiri angefocus zaidi kwenye vitu kama hivyo kuliko kukaa kusumbuana na hawa watu eti unawatukana nini. Yani unajua mtu ukimtukana kwanza, yani sijui anakuchukuliaje tena kwa mtu kama Baraka, yani inamshusha sana. Unaweza ukaongea mengi lakini sio kitu kizuri, na kwa platforms za social media kama saizi zimekuwa na watu wengi, zimekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo ni kitu buba kinakutana na watu wengi mno ambao ni ngumu kuja kuwakumbusha wale watu kwa kitu kingine kizuri zaidi, maana watu wamejengwa katika fikra za kupendaga kufuatilia na kunasa mambo mabaya kuliko mambo mazuri. Kwa hiyo yani naomba, natamani sana angepata muda wa ku react tofauti na haraka zaidi kwa muda huu kutokana na hichi alichokifanya saizi, ili kuendelea kuilinda brand yake na kujiweka kwenye njia nzuri, aendelee na mambo mengine mazuri zaidi. Naamini Baraka ana kitu kizuri zaidi tunahitaji kukipata kutoka kwake. Mimi kama binafsi yangu Andrea ni shabiki yake sana. Kwa hiyo na wish yani afanye badiliko kwa hicho anachokifanya saizi.
Kwa kumalizia, ni msanii gani ambaye ashakuja studio akakerewa kitu kidogo na akaweza kuondoka?
Nisiwe mnafiki, nisiwe mwongo, sijawahi kukutana na hiyo situation kabisa.
Kwako mwanangu, kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho producer kukufanyia ukiwa studio ukakasirika na ukaondoka?
Asa sikumbuki kwa kweli. Wakisema producer amefanya kazi na watu wengi.
Yoyote hata kama sio huyo.
Amna, sikumbuki. Najengaga relationship nzuri sana na watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo sitegemei kupata negative impact kutoka kwa watu siku moja.
Unaambia nini mashabiki zenu nyewe kama wasanii?
Yeah, kazi zinakuja. Dushi Boy, Dushi Made Verses na hapa Nisikia Records. Tuna make good music. It was popping.
Shukran sana. Bana, jina langu ni Twa King Mohamed. Hii ni In the Box Get to Know. Subscribe, kulike na comment. Tukomitisha mpaka next time. I'm out. Ciao.